Halo. Eh. Hebu nisikilize nikwambie, sawa? Mimi niko nyumbani. Hapa nataka nitumie uongo wangu na ujua mimi nichomoke hapa nije. Wewe usijali, mimi nakuja. Sikudanganyi bwana, nataka kudanganyaje wakati leo nipo mapumziko mama? Yaani ni uhakika. Haina shida. Sema mtoto anachanganyaga akili wewe. Yaani unanivuruga akili zangu zote yani. Nasahau matatizo yote. Haya cheupe wangu eh. Basi sikiza, nipe kama dakika 5 hapa nitumie uongo na ujua mimi nichomoke. Ah, huyu asubuhi. Eh, asubuhi. Sawa. I love you too. Mwah. Ah. Sawa. Vipi?
Mbona sikuelewi na vitu zako? Mara nje, mara ndani. Yaani una vurugu vurugu tu, simu nyingi nyingi, vipi kwani?
Ah, unajua nini? Bosi, leo mimi ofisini ndio kila kitu. Kwa hiyo muda mwingi sana simu inatumika kwa ajili ya kuongea na wateja. Hata hivyo tunatoka pia bosi katoka kunipigia. Inabidi nije niende tena kazini.
Ndio ulikuwa unaongea na bosi?
Mke wangu hapa mjini nimekuja kutafuta hela mama. Watu tutafute hela. Natakiwa tuna roho za Kichaga. Yaani mke wangu anatakiwa una roho ya Kichaga. Usiangalie muda unaotoka mmeo wala muda unaoingia mmeo. Wewe angalia hela inaingia au haingii.
Haya.
Tena hapa mimi sidhani kama kuna cha kubadilisha. Mimi nang'oka hivi hivi, au sio? Neli nang'oa nanga hiyo bwe. Mtoto mzuri. Sikia baadaye nikija na nitaendelea na kama kawaida yangu, au sio? Maziwa mtindi nini? Yeah. Nani?
Yaani wanaume mnatufanyaga sisi ni kama vile watoto wadogo, yaani ni masumbuko. Ulimwengu uko huko, sisi tupo huko eh. Dawa yako inachemka.
Okay baby, karibu. Njia nzima umeiona. Chochote tulizopita umeona siku nyingine ya ulinzi.
Ete.
Karibu ndani kwako. Maana kila siku unalipa kodi afu unapokaa.
Ah, I say, kwanza nimeenjoy, nimefurahi. Yaani nimefurahi sana. Pia kikubwa kilichonifurahisha zaidi kuona zile hela nilizokuwa nazituma zimetumika vizuri.
Kwa kweli baby.
Naona.
Mimi sikutaka kuvunja uaminifu, ndio maana leo nimekuleta nyumbani uone nilichokuwa nakifanya.
Sema Wachaga bwana. Unajua Wachaga tofauti na wanawake wengine.
Kwani?
Yaani ni Wachaga nyinyi mpo tofauti sana. Kwanza ni wanawake ambao mnajua maslahi. Pili ni wanawake ambao mnajua kutengeneza malengo yakatimia.
Kweli hadi raha. Asante kwa kujua hilo pia. Ila na kitu kingine kinachoniuma ni wewe kuwa tu mume wa mtu ni nyumba.
Wewe unataka niwe wa kwako peke yako. Soon tu hivyo vitu vitakuja.
Kweli sasa vitakuwa.
Viko mbioni.
Natamani ifike. Natamani sana hiyo siku ifike.
Kwanza nitaenda nitamwambia. Chagua kuwa bi mdogo ama kuachika.
We,
Akiwa bi mdogo imeisha.
maanake nakuwa na mamlaka.
Wewe si ndo na mamlaka yote mama.
Itakuwa inanoga hiyo.
Tunapindua meza.
Hatari.
Yaani tunapindua meza.
Ah.
Ila kiukweli kwa ugwadu. Yaani kwa ugwadu na wewe.
Baby. Ugwadu wapi na kila siku unalala na
Sasa si unajua sasa kunajua kuna vitu tofauti. Wewe una chumba chako cha ugwadu na yeye ana chumba chake. Chumba chake kile kipo roho. Hakina bidhaa.
mwacha we.
Wewe chako kilijaa baba.
Ah.
Ah, I see. Chaga wewe.
Basi wanasemaga Wachaga hatujui mambo jamani, nashangaa unasifia.
Ah. Unajua kipenda roho unanyamazia.
Hapa ndo kazini. Hiki kitanda ndio eneo la kazi. Mlivyokumbatiana ndio kazi yenyewe inafanyika, si ndio? Huyu ndio bosi huyu. Leo Nitawakomesha leo.
Mama, mwenzako mimi unisamehe, nilikuwa na ugwadu. Unajua na vyumba viwili, cha ugwadu cha kuweka cha mchepuko. Sasa cha mchepuko kimejaa, ndio nikaja kupunguza. Hapo mimi nauma malaria pamoja na UTI. Shete.
Dokta, nimekuja kukutibia na leo nitawaonyesha.
Mimi nauma malaria.